Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wana Kigoma na ndugu zangu kutoka Burundi, viongozi hawa wawili watakumbukwa kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuimarisha amani kwenye ukanda wetu. Hayati Mzee Mkapa alishiriki kikamilifu kwenye mchakato wa kutafuta amani nchini Burundi. Itakumbukwa kuwa wakati wa mkataba wa amani wa Burundi maarufu kwa jina la mkataba wa Arusha ukisainiwa mwaka 2000, hayati Mzee Mkapa alikuwa rais wa nchi yetu, na hivyo alitoa mchango mkubwa katika kufikiwa kwa mkataba huo. Aidha, nyote mnafahamu kuwa wakati mzee akifariki dunia alikuwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi.
Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.